Nasema kwamba kampuni ya UDART tulilazimika kutoa huduma kwa wananchi jana Jumapili ya Juni 3 na leo mpaka muda wa saa 5 hivi bila malipo, kwa sababu wahudumu wanaohudumia vituo, wanaokatisha tiketi kwenye vituo kwa maana cashiers, hawakufika kazini jana. Of course jana wamefika wachache, lakini pia mpaka mchana watu wengi sana kwa hawajafika. Kwa hiyo tukawa tumeamua tu watu wasafiri. Na leo kumekucha wakaendelea kutokufika. Lakini kwa sababu sisi kama UDART tunatambua wajibu wetu kwa umma na hasa kwa abiria wetu, na zaidi sana umuhimu wa mfumo huu wa usafiri kwa abiria, lakini pia kwa sababu ya heshima ya mfumo huu ambao umetuletea na kutupa hadhi ya kimataifa, tukaamua pamoja na changamoto zote hizi zilizokuwepo tuendelee kutoa huduma. Kwanza kwa sababu ilikuwa ni muhimu na lazima tuendelee kuhudumia wananchi. Hatukupenda na hatutakaa tupende wala kutaka kuwaathiri wananchi kwa sababu ya matatizo yetu ya ndani na wadau wetu wengine tunafanya nao kazi. Lakini pili, kwa ajili ya heshima ya huu mradi, mtajua mwisho wa mwezi huu Juni tutakuwa tuna mkutano mkubwa wa kimataifa ambao tutahost hapa kwa maana ya Tanzania, ambao ndo umesababisha kutupa hizo tuzo. Tutakuwa na mkutano wa International Sustainable Transport Summit ambao utafanyika hapa. Lakini lengo lake ni kwamba mwaka jana mradi huu ulishinda tuzo na mwaka huu Dar es Salaam ikachaguliwa kuwa mwenyeji wa hilo jiji. Sasa pamoja na masuala yaliyotokea na kwa heshima ya taifa letu singeweza kuruhusu matatizo mengine yatokee kwenye mfumo kwamba tusitoe huduma za usafiri kwa sababu tu watu fulani hawajachagua kuja kazini. Tunajua ni hasara kubwa kampuni inapata, lakini kwa vyote vile hasara ambayo kampuni inapata huwezi ukalinganisha na madhara ambayo ama yangetokea kwa kusimamisha huduma kabisa kwa sababu watu hawajafika, lakini pia ambayo yangeweza kutia doa pia sura na hadhi ya Tanzania kwa wageni ambao tayari wanatumulika kwa jicho la kutuona kama mfano kwa Afrika na tayari wanajiandaa kuja huku na maandalizi ya mkutano yanaendelea, halafu turuhusu vitu vya namna vitokee. Kwa hiyo kwa kweli ni kweli kwamba hasara tutapata kama kampuni. Jana tumesafirisha watu bila kulipa na leo, lakini tunaamini hii hasara huwezi ukalinganisha na hadhi ya Tanzania wala hadhi ya abiria wala makwazo ambayo tungeweza kusababisha kwa abiria wetu. Kwa nini watu hawajafika kazini jana na leo? Naambiwa sasa hivi wameanza kuingia wengine. Mtakumbuka tukiwa kwenye chumba hiki, mkataba wetu na Maxcom ulifika mwisho, kukawa kuna kesi za mahakamani zikawa pia zimekwisha, na tukawa tunaamua kurudisha mfumo, kwa sababu mfumo wetu huu wote huu, hivyo vifaa vyote vya mfumo ni mali ya UDART. Kwa hiyo kuna kipindi cha mpito cha makabidhiano, wakala wa serikali kwa maana DART Agency akaunda kamati za kusimamia makabidhiano kwamba ule mfumo unavotoka kwa Maxcom unaletwa kwa UDART ufanyike bila kuathiri huduma. Katika mazingira hayo ambayo tulikuwa tunasubiri mfumo huu ufanye kazi, amini kamati hizo zikamilishe kazi yake na makabidhiano yafanyike bila athari, kulikuwa na swala la wafanyakazi hawa kwenye vituo ambao mwanzoni walikuwa tukiwa na mkataba na Maxcom walikuwa wameajiriwa na Maxcom lakini wanalipwa na UDART. Baada ya mkataba na Maxcom kuu umekwisha na sisi, na baada ya kuwa tuko kwenye kipindi cha mpito cha makabidhiano yanayosimamiwa na DART Agency, tuliwaomba wenzetu wa Maxcom kwamba kwa sababu kiutaratibu hatuna mkataba, watupe benki details za wafanyakazi wa vituoni ili pesa zilipwe kwa wafanyakazi moja kwa moja. Bahati mbaya hili halikutokea. Tumekuwa na mvutano wa mawasiliano mpaka hapa tulipofika. Wafanyakazi walivyoamua jana kutoingia kazini kwa sababu ya kutolipwa Madai yao hayo. Kwa hiyo hiyo hali ya kusubiri makabidhiano na mkataba wetu na Maxcom mkuu umekwisha, na ushirikiano mdogo ambao tulikuwa tunaupata kwenye kupata bank details za wafanyakazi ili walipwe kwenye akaunti zao kama wanavyolipwa wafanyakazi wengine wa UDART zilishindikana, ndio zimetufikisha hapa. Nashukuru kwamba kuna kwa kikao kimeendelea asubuhi hii mpaka kimemalizika, wameanza kurudi na huduma sasa zinaanza kurejea za tiketi kama kawaida. Lakini kaomba tu nisisitize kwamba kama UDART tunajua umuhimu wa huu mradi kwa taifa, tunajua serikali imeinvest pesa nyingi kwa sababu ya kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo sisi kwa kweli hatutaruhusu mtu yeyote kutufanya tuwe sehemu ya kukwamisha na kukwaza huu mradi, hata kama itatulazimika kuingia hasara kubwa kama tulioingia. Kwa mapato kwa maana ya Jumapili, kwa maana ya jana Jumapili, kuna na mapato kati ya milioni 55 mpaka 60. Lakini kwa siku ya kama Jumatatu hii nategemea unaweza ukawa na milioni 70 mpaka 80 mpaka 90 kutegemea na flow hiyo. Kwa hiyo ndo mapato ambayo huyahesabu kama yapo.